Oye! Wanawake oye! Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Madiwani oye! Katibu wetu wa vijana oye! Mama zangu, mimi nikawa nimefikiria kwamba nitashauriana na ninyi nitafute mashine ya kukoboa na kusaga, halafu tunapaki sembe special sisi. Hiyo sembe special ndiyo tutakuwa tunaiuza. Unaweza ukaleta hizo mashine, lakini pa kuanzia pia panakuwa hamna. Kwa hivyo nikafikiria kwamba pamoja na mashine nilete junia 10 za mahindi. Hizo ni za kuanzia. Mashine ile itakuwa ikifanya biashara ya sembe ya kwetu sisi wenyewe, lakini pia anayekuja kusaga ama kukoboa mmoja mmoja inaingia bado kwenye mfuko.
Tunachokiamini Mbarali inaenda kubadilika. Umoja wa Wanawake Mbarali unaenda kubadilishwa na wewe. Maana ile mashine, unajua naanza kufikiria, naanza kupata picha vile ambavyo umoja wa wanawake tunavyoenda kuwa. Kwamba tukipata mashine, tukapata ule unga, naamini tutatafuta na wateja nje ya Mbarali, sio Mbarali peke yake. Kwa maana hiyo ni rahisi kujenga zaidi ya ukumbi, ikiwezekana baada ya miaka 5, mheshimiwa, kama tutasimama vizuri, jumuiya itakuwa na gari ya kwenda site. Kwa hiyo naamini wazo lako nimelifurahia na nimelipokea. Karibu sana dadangu, asante sana. Ombi letu, tunatamani kufanya maendeleo kwa haraka. Unajua kabisa kwamba jinsi ambavyo tunavyoishi sasa hivi sisi makatibu, utendaji wako wa kazi ndio unakufanya wewe uonekane. Na mimi natamani siku moja dadangu nionekane kupitia wewe pia.
Mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyongeni. Kitu ulichotufanyia Mheshimiwa Suma Fyandomo kipo hadi kwenye kitabu cha dini. Amina. Umetupa ndoano. Umetupa ndoano. Tunakuhakikishia hatutokuangusha. Hata kwenye kitabu chetu sisi cha dini, alivyoenda kuomba alipewa panga akakate kuni porini. Sisi umetupa panga, tutafanya kazi, hatutokuangusha. Amefanya kitu kikubwa sana Mheshimiwa Suma. Mungu akubariki. Kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Leo kupata mashine tumepata ndoano kubwa sana. Tushindwe sisi kuvua wale samaki. Na sisi kwa umoja wetu tunakuhakikishia baada ya ile mashine, tukiwa tuko na Mheshimiwa Mbaraza hapo, mzee wa mipango, tunaamini tutafanya vitu vikubwa zaidi. Baada ya mashine tunakuhakikishia sisi tutafanya vitu vikubwa sana kupitia wewe, kwa ndoano uliotupa sisi. Mungu akubariki sana.